Karibu KOA TV.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kama ni mtu wa kupitapita katika mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na chapisho kutoka kwa African Princess, yani Nandy, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwa kusema kwamba amepoteza pete yake ya ndoa, na akaomba kama kuna mtu yoyote ameiona basi kuna zawadi ya milioni 10 atapewa kama zawadi. Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema kama kuna sonara yoyote amepelekewa hiyo pete basi aweze kujitokeza na kuweza kumDM katika ukurasa wake wa Instagram ili aweze kuzawadiwa kiasi cha shilingi milioni 10. Nataka nikusomee kile ambacho Nandy au African Princess ameandika katika mtandao wa Instagram. Alianza kusema hivi: wapenzi zangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama hakuna sonara amepelekewa, naomba sana anicheck DM. Nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Hayo ni maneno ya Nandy, ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram akisema kwamba anawaomba mashabiki zake waweze kumpatia pete yake ya ndoa kama wataiona, lakini pia akasema kama kuna sonara pia ampelekewa pete hiyo basi aweze kumDM ili aweze kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na hichi ambacho Nandy amekiandika, wakishangazwa inawezekanaje mtu aweze kupoteza pete ya ndoa na kwa namna ipi inaweza kapotea. Wa kwanza anaitwa MC Jao anasema natamani ungepoteza huku Tabata Magengeni, ningepambana mwaya. Lakini MC Mboneke anasema huyu ni mchekeshaji, anasema hayo mazingira ya tatanishi yapo wapi? Tukatafute huko huko. Lakini Coco anasema unahisi umepoteza wapi? Nianze kuweka kambi hilo eneo. Lakini Martha anasema ndivyo nilivyopotezaga hivyo da. Pole Mrs Billnass. Lakini Mojant anasema ulizivua kipindi unafanya nini? Kama unafua basi angalia hapo hapo nyumbani, lakini otherwise utatupa kazi bure tu ya kuanza kufuata kutafuta pete daa yote hii. Lakini Badindu anasema chupa limeamka na chai, ongea naye vizuri mtoto wa Kino huyo. Lakini anasema Bongo Place anasema ila wa Tanzania. Lakini Duchu Tizi anasema zao ndoa, oh haya kazi ipo. Lakini Hansi anasema lini pete ya ndoa lakini pete ya ndoa haivuliwagi au mimi ndo sijui. Lakini Ayo Miti anasema please type in with English so Nigeria we understand. Lakini Jeila anasema okay, poa poa. Lakini Pelina anasema paza sauti kwanza, mambo ya ameongea kidogo mambo ambayo sio rafiki. Lakini Isaac anasema kwa nini unazivua hizo, huwa hazivuliwagi. Lakini Omari Mhango anasema imeibiwa au. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoka katika mtandao wa Instagram katika chapisho la Nandy. Ni dakika 18 tu zimepita tangu Nandy aweze kuachia hilo tangazo katika mtandao wa Instagram akitoa ofa kubwa kabisa kwa yeyote atakayeona pete yake ya ndoa. Jina langu ni Koa TV, tukutane katika masuala mbalimbali ya kiburudani. Bye bye, tukutane wakati ujao. Ciao.